Asante sana ndugu yangu Jerome Robert.
Asante sana. Pasina shaka umeshuhudia vikali ama umeshuhudia vilivyo juhudi hizi ambazo zimekuwa zikifanyika kwa juma hili.
Bila shaka ni juhudi ambazo kwanza siku ya Jumatano Rais wa Marekani Donald Trump aliweza kumpigia simu Rais wa Urusi Vladimir Putin na kuweza kuzungumza kwa zaidi ya saa. Kwa hiyo binafsi nilitazama kwamba hizi ni hatua za kuweza kulainisha ama kuweka zile juhudi za kidiplomasia ambazo zilikuwa zikienda kombo katika utawala wa nyuma wa Rais Joe Biden. Kwa sasa huenda zikachukua sura mpya na ule tunasema mvutano wa kidiplomasia huenda ukawa unakuja kwenye hatua nzuri zaidi kati ya nchi hizi mbili ambazo zimekuwa vitani tangu enzi za vita baridi mpaka hii leo.
Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance ameahidi kwamba Washington inalenga kutafuta amani ya kudumu kwenye mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Vance ametoa matamshi haya wakati wa mazungumzo yake ya kwanza na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pembezoni mwa mkutano wa kimataifa wa usalama kule mjini Munich. Matamshi haya yanaashiria nini hasa?
Bila shaka tunasema Zelensky hana chaguo kubwa, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akimkingia mgongo kwenye hivi vita na kutoa misaada mingi ya kijeshi ni Marekani tangu utawala uliopita wa Rais Joe Biden, lakini hata pia Donald Trump naye ambaye aliahidi kwamba ataendelea kuweza kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, lakini kuna matamshi ya nyuma ambayo kidogo lazima watu wayafikirie kwa namna tofauti. Trump aliweza kusema kwamba ni kweli wataendelea kuweza kutoa msaada wa kijeshi, lakini ni lazima wahakikishe kwamba ni kivipi wanazilinda pesa zao ambazo wamekuwa wakizitoa nchini Ukraine. Ndio maana hata kwenye safari ya JD Vance kuna maneno ambayo yalielezwa kwamba ni lazima waingie ubia wa kuweza kuhakikisha kwamba wananufaika na oil pamoja na gas kutoka nchini Ukraine. Kwa hiyo unaona kwamba wanatoa hii misaada lakini si bure, lakini kuna wakati ambapo sasa imefika Marekani, utawala huu wa Trump unaona kuendelea kutoa pesa nyingi zaidi, kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya Ukraine ni kama mzigo, ili hali una uwezo wa kuingia kwenye meza mazungumzo na Rais Vladimir Putin na kuhakikisha kwamba vita hivi kama vikiisha, basi aendelee kuweza kuirejesha Marekani kama alivyosema, anataka kuiweka Marekani tena katika uchumi ambao umestawi zaidi, tofauti na kipindi kilichopita ambacho yeye mwenyewe alikuwa akikitupia lawama toka wakati wa kampeni kwamba kimeharibu uchumi wa taifa hilo kubwa zaidi duniani.
Asante sana Hashim Kusaga. Washirika wa Ukraine hasa bara la Ulaya wameingiwa na wasiwasi tangu Rais Donald Trump alipotangaza kwamba mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine yataanza hivi karibuni, na baada ya kufanya mazungumzo kwa nyakati tofauti na Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Zelensky, pasina shaka wengi wanahofia Marekani inaweza kufikia makubaliano na Urusi bila kuishirikisha kikamilifu Ukraine wala kuihakikishia usalama wa kudumu. Kwa nini wanadhani kuwa hivyo?
Ni kweli unachokisema Jerome Robert, kwa sababu Vladimir Putin ni mtu ambaye anaonyesha kabisa kwamba hatoweza kukubali ama kuachilia ile misimamo yake ambayo kwa hakika imeonyesha kuhatarisha kwa kiasi kikubwa tunasema amani ya nchi yake, kwa sababu Ukraine wakati vita vimeanza, Rais Joe Biden alionekana ni mtu ambaye anapigia upatu na kuweza kuijongelea zaidi Ukraine iweze kuingia katika umoja ule wa nchi za magharibi ama nasema jumuiya ya kujihami ya nchi za NATO kwa sasa, ambapo wengi wamekuwa wakiita hivyo. Kwa hiyo jambo lile ambalo limekuwa likimtisha zaidi Urusi katika usalama wake, kwa sababu enzi wakati inavunjika ile dola ya Kisovieti mwaka 1991, ardhi yake ama mpaka ambao walikuwa wakipakana nao, nchi zote zilikuwa bado hazijaweza kujiunga kwenye umoja huu wa nchi za NATO. Lakini baada ya hapo makubaliano ambayo waliingia nayo mwaka 1991 mpaka sasa ni kwamba nchi ambazo zilikuwa upande wa mashariki hazitoruhusiwa kuweza kujiunga na umoja huu wa NATO kwa ajili tu ya amani ya Urusi. Lakini jambo hilo limeweza kukiukwa. Sasa unaona nchi nyingi, mfano Latvia, Ukraine mwenyewe ambaye amekuwa akipigiwa upatu kuweza kuingia katika umoja wa NATO. Kwa hiyo Urusi anaona fika kwamba nchi nyingi tayari kwenye mpaka wake zimeshajiunga kwenye umoja wa NATO, na NATO kama mtu amejiunga ile hali tayari amepewa wanachama, basi wataenda kujenga pale vinu vya nyuklia na masuala mengine ya miundombinu ya kijeshi. Kwa hiyo jambo hilo amekuwa akiliona ni kwamba ni hatari zaidi katika amani yake, na yeye aliweza katika makubaliano ambayo walikuwa wakikaa mezani ama mazungumzo ambayo yalipita, aliwahakikishia kwamba hilo jambo halitowezekana. Ndio maana hata kauli ya Donald Trump anasema wazi kwamba ni mazungumzo ambayo yatawakaribisha wao zaidi, tofauti na kuweza kumjumuisha Zelensky, licha ya kwamba Zelensky ameweza kukanusha kwamba na kusema mazungumzo yoyote ambayo hayatumhusisha yeye basi hayo yatakuwa si halali, kwa
Na Kusaga, tukisalia hapo pasina shaka, nataka kufahamu tu ni kwa nini sasa Ukraine na washirika wake kama Ulaya wanapata hofu kwamba Marekani itaingia makubaliano zaidi na Urusi na si Ukraine.
sababu tukubali kwamba zama za Joe Biden na zama za Donald Trump zimetofautiana. Ikumbuke utawala wa Joe Biden uliweka wazi kwamba katika mazungumzo yoyote ambayo yatakuwa yanahusisha amani ya Ukraine, basi ni lazima wawalete mezani hawa viongozi wawili ambao wamekuwa vitani ama wakihasimiana. Lakini Trump yeye, utawala wake umekuja na sera tofauti zaidi na kuweza kuona kwamba yeye ameweka wazi pia huenda yeye peke yake akakaa mezani na Vladimir Putin akaweza kumaliza vita hivi. Kwa hiyo unaona fika kwamba Marekani ni mtu ambaye anatenga bajeti kubwa zaidi kwa ajili ya Ukraine, na yeye ndiye ambaye tunasema alikuwa anampa kiburi Ukraine kwa ajili ya kuweza kukabiliana tunasema na mpinzani wake mkubwa Urusi. Kwa hiyo kama yeye atakacho demand ama ambacho atataka Ukraine afanye, huenda Ukraine akaweza kutii kama akiona kwamba nchi hizi za Ulaya ambazo tayari zimeonyesha hofu hazitoweza kumpa ule msaada ambao unawiana na kile ambacho alikuwa akikitoa kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo ni lazima nchi hizi za Ulaya ziingiwe hofu, kwa sababu hata zenyewe zimekuwa kwenye hofu kubwa. Mfano, Trump aliweza kutishia huenda akaweka ushuru wa forodha kwa bidhaa ambazo zinatoka kwenye mataifa ya Ulaya na kuingia Marekani. Kwa hiyo Trump ni mtu ambaye hatabiriki na anaweza akavunja urafiki wa muda wote ambao mmekuwa mkiujenga. Mfano, tayari ameweza kujitoa kwenye shirika la afya duniani WHO, lakini kuna wakati alitangaza kuweza kujiondoa kwenye mkataba ule wa mazingira wa Paris wa mwaka 2016. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaangalia zaidi sera za ndani ama sera za kizalendo kabla hajaweza kuangalia wewe unanufaika vipi kutoka kwenye nchi yake, na anaweza kuona kwamba kama wewe unapewa tu kila siku, wewe huwezi kuingiza faida yoyote, basi anaweza akakatisha hicho kitu ama akakatisha huo msaada.